Yes, karibu tena Zedee Media, pekee unapata habari za kiburudani na stori zote zinazozidi kutrendi katika mitandao ya kijamii. Cha kufanya tu kama bado hujajiunga na sisi, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako iliyoandikwa subscribe na kisha turn on notification, na baada ya kufanya hivyo utakuwa umetisha ila kinoma noma. Yaani utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata habari pamoja na matukio mbalimbali ambayo yanazidi kutrend katika mitandao ya kijamii. Bwana, tunafahamu tukio kubwa ambalo amelifanya Kajala pamoja na binti yake Paula, reality show ambayo wameipa jina la Behind the Gram. Hii bwana inatazamwa sana na watu wengi kwa sasa, na watu wengi wanaifuatilia kupitia chaneli namba 413 za Maradi TV ambayo inapatikana Azam TV. Sasa kitu ambacho kimeendelea kutrend ni baada ya vitu ambavyo Kajala alivizungumza kwenye episode ya kwanza, na alizungumzia kuhusiana na mahusiano yake, jinsi ambavyo alisababisha mtoto wake kutaka kujiua, yani Paula kutaka kujiua, kwamba alikunywa sumu kwa sababu ya mambo ambayo yalikuwa yanaendelea, vitu ambavyo mama yake mzazi alikuwa anavifanya. Matukio ambayo Harmonize alimfanyia Kajala yalisababisha mtoto wake kuwa katika hali ngumu na vitu kama hizo, kwa sababu ilisemekana kwamba Harmonize pia alimtongoza Paula. Kwa hivyo hiko kilifanya baadaye Paula kuumia sana baada ya kuona kwamba mbona mama ameona nimefanyiwa hivi, lakini bado amerudi kwa mtu huyo huyo tena. Hayo ni matukio ambayo waliyazungumza kwenye episode ya kwanza, vitu ambavyo viliweza kutokea na vitu ambavyo vilisababisha mambo kuwa magumu hadi kufikia hatua ya Paula kunywa sumu na kutaka kujiua na vitu kama hizo. Sasa kwenye episode ya pili tumeshuhudia vitu vingi sana ambavyo Kajala amevizungumza, na tupo bado na Harmonize ametajwa pia kwenye episode ya pili kwamba ni mtu ambaye amemtoa machozi kwa muda mrefu sana Kajala kwenye haya mahusiano yao na vitu kama hizo, kwa sababu Kajala hakuweza kuonyesha maumivu yake kwa Watanzania, lakini yeye mwenyewe anajua kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea katika mahusiano yake na vitu kama hizo. Anasema kwamba kitu ambacho kilimuuma sana binti yake ni baada ya binti yake kushuhudia kabisa kwamba mama amerudiana na mtu ambaye alimtongoza hapo nyuma. Na Kajala anasema kwamba aliambiwa na Paula kwamba hivi watoto wenzangu wananichukuliaje huko mtaani wakiniona, wananinyosha vidole na kusema kwamba yule ndo mtu ambaye alishare mwanaume na mama yake mzazi. Kwa hivyo ni vitu ambavyo Kajala amevizungumza kwenye episode ya pili ambayo imeweza kuachiwa. Kwa hivyo mambo ambayo Kajala ameyazungumza ni mambo ambayo bado inaonekana kabisa kwamba anazungumzia mahusiano yake aliyopita yeye pamoja na mzee mzima Harmonize, kitu ambacho mashabiki wengi wanasema kwamba Kajala haitakiwi afanye hivyo kwa sababu ni kama anajidhalisha bado na ni kama bado anazidi kumpa umaarufu mzee mzima Harmonize na vitu kama hizo, kwa sababu wanazungumzia mtu ambaye yeye hamzungumzii kwa sasa, walishaachana. Kwa hivyo huenda Harmonize alisha move on kitambo, hafikiri kabisa kuhusiana na mahusiano yake haya ambayo yaliwahi kupita na vitu kama hizo. Lakini Kajala anasema kwamba kitu ambacho anakizungumza ni kitu cha kweli, ili kuweza kuweka maana katika hii reality show ambayo wameweza kuiandaa pamoja na binti yake na vitu kama hizo. Katika upande wa Paula amezungumzia mahusiano yake pia ye pamoja na mzee mzima Marioo, akisema kwamba watu wengi huwa wanamwandama sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu amekuwa na mahusiano na wanaume tofauti ambao wanafahamika kama Rayvanny pamoja na Marioo, kitu ambacho watu wengi wanasema kwamba anachanganya sana wanaume. Lakini kwa upande wa Paula anasema kwamba ni kwa sababu wanamuonea wivu au kwa sababu hawana umaarufu ambao yeye anao kwa sasa. Kama wangekuwa hivyo basi huenda nao wangezungumziwa na kuonekana kwamba hawafai kwenye jamii kama jinsi ambavyo yeye kwa sasa anaonekana pamoja na mama yake. Kwa hivyo hivi ni vitu ambavyo vimeweza kutrendi, ambavyo vimezungumziwa sana katika hii reality show ambayo wameiachia Kajala pamoja na binti yake. Bila shaka kama umewahi kuiangalia vizuri hii reality show, una maoni yako, dondosha maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section, na hapo utakuwa umetisha ile kinoma noma. Lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Utakuwa umetisha ile kinoma noma.